Naitwa Johaness John, Success Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic inasema hivi kwamba ukiwa na nguvu hizi nne basi maisha yako yatazidiwa na pesa, utajiri, mafanikio na pia umaarufu mkubwa hapa duniani. Tafuta kuwa na nguvu hizi nne kwenye maisha yako. Maisha yako yatakuwa ya thamani sana. Nguvu ya kwanza kabisa ambayo nakushauri itafute ni nguvu ya uvumilivu. Watu wengi hapa duniani ambao hawana nguvu ya uvumilivu wamekuwa wakiongoza kukata tamaa, kushindwa na kukosa pesa, kwa sababu pesa inahitaji uvumilivu. Na pesa nyingi inahitaji watu wanaovumilia kuweka kidogo kidogo mpaka wapate yale matokeo. Sasa ukiwa hauna chembe chembe za uvumilivu kwenye maisha yako, kwa kila unachokifanya kikipata hasara kidogo utakikwepa. Kwa kila unachokifanya ukiona kileti matokeo ya haraka utakiacha. Kwa kila unachokifanya ukiona hakileti ile taswira ya kukuvutia au kupendeza, basi utaacha, na wenda utaacha mambo mazuri ambayo yangekufanya upige hatua na uwe mtu mkubwa na ufanikiwe, na kwa sababu tu ya tabia ya kushindwa kuvumilia utakosa vitu vya maana. Lakini nguvu ya pili ambayo nakushauri zingatie, itafute kuwa nayo ni nguvu ya maamuzi magumu. Maisha hapa duniani hayaendeshwi na maamuzi mepesi, na watu ambao wanaongoza kuwa matajiri ni wale watu ambao wanakuwa na nguvu ya maamuzi magumu. Inawezekana kuna vitu kwenye maisha havitaki maamuzi rahisi. Inawezekana ni hasara umepita ni kubwa sana. Kwa hiyo usipokuwa na maamuzi magumu ya kusema hichi kimeshatokea, lazima ni move on na sikate tamaa, nianzishe kitu kingine, inawezekana unyoshe mikono useme siwezi nikarudia tena. Kwa hiyo maisha yako ya kuwa na maamuzi magumu kwenye maisha itakuwa ni tiketi ya mafanikio, ushindi na kuwa tajiri mkubwa hapa duniani. Lakini nguvu ya tatu ambayo nakushauri itafute ni nguvu ya uthubutu. Kuthubutu kufanya hata kama mwili hautaki, kuthubutu kufanya hata kama nafsi haitaki, kuthubutu kufanya hata kama watu, majirani, ndugu, maadui hawataki. Maisha yako yanaendeshwa na nguvu yako ya kusimama sehemu ambako utakuwa unapingwa, sehemu utakuwa unazuiwa, sehemu utakuwa unaambiwa, unapondwa kichwani, lakini unasema sikubali, lazima nifanikiwe, sikubali, lazima nipige hatua, sikubali, lazima niinuke na kuangaza, sikubali, lazima nifanye jambo leo kwenye maisha yangu. Ukiwa na uthubutu kwenye maisha yako, basi hiyo ni tiketi namba moja ya kusema kwamba mambo yatafanyika tena kwa njia rahisi sana. Lakini nguvu ya nne ambayo nakushauri itafute, kwa sababu hautojuta kuwa nayo, ni nguvu ya kutoogopa. Kwanza, kutoogopa kukataliwa, lakini kutoogopa kukatishwa tamaa. Watu wengi hapa duniani wanaoongoza kuwakatisha wenzao tamaa ni watu wengi kuliko watu wanaowatia moyo. Vitu vinavyoongoza kukatisha tamaa hapa duniani ni vingi kuliko vitu vinavyokusapoti na kuonesha hali fulani ya kufanikiwa. Kumbuka hapa duniani inawezekana umepishana na mtu ni stress, umefanya biashara fulani ni stress, unataka kulipa kodi ya serikali ni stress, kodi ya nyumba ni stress, watoto umezaa anauma ni stress. Kwa hiyo kwa kila chochote hapa duniani, yani asilimia kubwa ni vitu ambavyo vinaleta stress. Lakini leo nataka nikwambie kwamba siku zote furaha ni uchaguzi, na ili uwe na furaha usianze kuconnect furaha kwamba ili nipate furaha basi nifanye kitu fulani, ili nipate furaha nipate matokeo fulani, ili nipate furaha basi watu fulani waje kwenye maisha yangu. Nataka nikwambie kwamba haijalishi unalia kwa namna gani, haijalishi unapata hasara kwa namna gani, haijalishi umetengwa kwa namna gani, haijalishi unaonewa na una maadui wangapi kwa namna gani, furaha ni tiketi ya kushinda kila chochote kinachokuja kwenye maisha yako. Anza kufurahi, rejoice, rejoice, rejoice. Unapofurahi hapa duniani unatengeneza nuru na kuondoa yale mambo mabaya kwenye maisha yako. Watu wanaoongoza kuumwa na kuwa na magonjwa mengi ni wale watu ambao wana msongo wa mawazo. Wanataka wangefurahi lakini wanashindwa kufurahi kwa sababu ya matatizo yanayowazunguka. Lakini leo nataka nikwambie kwamba ukibeba matatizo, ukibeba changamoto, ukibeba hasara, ukibeba vikwazo kwenye maisha yako, hicho hakitokusaidia kwa namna yoyote. Na kubeba tatizo sio suluhu la tatizo.
Bali suluhu ya tatizo ni kukubali tatizo, ukafurahi na ukasema sasa haya yameshapita, na ukaanza kuyashughulikia huku ukiwa mwenye furaha. Ndio maana nataka nikwambie kwamba haijalishi wangapi wamekuchokoza, wamekuumiza, wamekutesa. Haijalishi ni mara ngapi biashara inakuchokoza, inakutesa na inakuumiza. Haijalishi ni maisha gani unayoyapitia yamekukatisha tamaa, lakini nataka nikwambie anza kufurahi. Ukianza kufurahi na mambo yanaanza kufunguka na maisha yako yanaanza kuwa ya thamani hapa duniani. Asante sana, naitwa Kocha Johaness John. Usisahau kusubscribe kwenye channel hii kwa sababu hautojuta, lakini pia maisha yako yatazidi kuwa ya thamani sana hapa duniani. Asante sana and see you on the next lesson.